A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia tawfik ya kuendelea kusikiliza fatawa na masail zinazohusiana na saumu, hususan katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Fatawa hizi na masail haya yote ni kwa mujibu wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia, na fatawa zote hizi na masail zote zimetolewa na Ayatullah al-Uzma Sayyid Sistani. Allah subhanahu wa ta'ala ampe siha njema na taufiki na umri mrefu. Amin ya rabbal alamin. Ndugu zanguni, sisi tunahitaji bado mwongozo, hidaya, nasiha za maulamaa wakubwa kama hawa. Hawa si kama wale mashekhe wa vichochoroni wanaotoa fatwa. Wewe ukiwa hapa utasikia fatwa tofauti, ukienda mwendo wa nusu saa utakuta fatwa tofauti. Kila mtu anatoa kwa kiasi. Hii katika Shia, sisi katika fiqh ni haramu, haipo kwetu. Kwetu tunapata sheria masala iliyo hakika, iliyofanyiwa kazi ya miaka na miaka na mujtahid hawa wakubwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwetu mlango wa ijtihad iko wazi. Katika madhehebu zingine za Kiislamu ijtihad milango imefungwa. Kwa hiyo kila shehe ana ruhusa, ana uwezo wa kutoa fatwa zake. Ndo hatari hapa ilipo. Khair, sisi leo tunazungumzia sharia. Sisemi sheria. Sheria ni hizi zetu zinazobadilishwa na watu. Mimi nasema sharia. Hizi sharia za dini ni sharia zinabadilishwa baada ya kufanyiwa kazi, na sidhani zinabadilishwa kama mchezo. Sharia zinazohusu saumu zilizo kadhaa. Kuna saumu zilizo kadhaa tumezisikia, ziko saumu. Sasa kuna sheria zake tuzisikie sasa, moja baada ya lingine. Masala fatwa namba 1703 inasema, iwapo mtu asiye na akili timamu atapona akawa mtu mwenye akili timamu, basi haitakuwa wajib juu yake kulipa kadhaa ya saumu ambazo yeye hakuzifunga wakati alipokuwa hana akili timamu. Ndugu zanguni, mfano kuanzia saumu ya pili mtu akafyatuka akili, akawa mwehu au akawa hana akili zake timamu, akaja kupona katika saumu ya 21. Sasa hizi saumu zote ambazo yeye hakufunga kwa sababu alikuwa hana akili yake, zilikuwa zimeruka, alikuwa hana akili timamu, hizi saumu hana haja ya kulipa, hadaiwi, amesamehewa, ruksa. Sasa alikuwa mtu ambaye hayuko katika akili zake. Sasa sheria mtu kama huyo haimbani kiasi hicho. Masala 1704 inasema, Iwapo mtu asiye Muislamu, mtu ambaye si Muislamu atasilimu na kuwa Muislamu, si faradhi, si wajib juu yake kulipa kadhaa ya saumu zote ambazo yeye alikuwa katika kipindi kabla ya kusilimu. Hata hivyo, iwapo Muislamu atageuka, atauachia Uislamu, atatoka katika Uislamu na kuingia katika dini nyingine isiyo ya Kiislamu, na baadaye akarejea tena akawa Muislamu, basi itambidi yeye alipe kadhaa ya saumu zote alizokuwa ameziacha akiwa katika kipindi cha nje ya Uislamu. Mambo mawili nimezungumzia hapa. Kuna mtu mmoja, yeye si Muislamu, ana umri wa miaka 50, 35, amekuwa Muislamu. Sasa kuanzia miaka 15 mpaka 35 saumu ni wajibu. Sasa huyu mtu hakufunga. Kwa sheria inasema kwa kuwa yeye alikuwa si Muislamu, basi hakuna saumu, hakuna kulipa kadhaa. Hizo zote unaacha. Amekuwa Muislamu kuanzia leo, kama ni mwezi wa Ramadhani atafunga sasa. Huyo ni mtu wa kwanza. Sasa kuna mtu mmoja, yeye ni Muislamu, yeye ni Muislamu, akatoka katika Uislamu akaingia katika dini nyingine kwa miaka 4, mfano miaka 4, mwaka moja, hata mwezi moja, miaka 4 akawa si Muislamu, hafungi saumu. Sasa baada ya miaka 4 mfano, akirudi tena akawa Muislamu, akarudi tena katika Uislamu akawa Muislamu. Sasa mtu huyo anaambiwa saumu zile alizokuwa ametoka nje ya Uislamu miaka 4, sawa sawa na kama za mwezi wa Ramadhani itakuwa ni miezi 4, anatakiwa zote azilipe, zote azilipe. Natumai hapa itakuwa wazi. Masala 1705, inambidi mtu kwa lazima alipe kadhaa ya saumu alizoziacha kutokana na hali ya kulewa, hata kama ulewesho huo ulikuwa umetumiwa naye kwa sababu za kimatibabu. Ndugu zanguni, umeacha saumu kwa sababu ya kuwa umelewa, hata kama umelewa kimatibabu, lakini kadhaa zote hizo umeziacha, itabidi uzilipe kadhaa. Sharia masala 1706, iwapo mtu hakufunga saumu katika baadhi ya siku kwa sababu fulani na baadaye akawa na shaka kuhusu tarehe maalum ambapo kwa sababu yake hiyo ilikuwa imekwisha koma, basi haitakuwa wajibu juu yake kulipa kadhaa kwa kutegemeana na mahesabu yake ya idadi kubwa. Kwa mfano, iwapo mtu anasafiri kabla ya kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa sababu hakumbuki iwapo yeye alirejea mnamo tarehe 5 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au tarehe 6, au iwapo yeye alisafiri katika siku za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani na akarejea baada ya mwezi wa Ramadhani, Umekwisha, na sasa hakumbuki iwapo yeye alisafiri mnamo tarehe 25 au tarehe 26. Katika sura zote hizi mbili, yeye anaweza kuweka kadhaa kwa misingi ya idadi ndogo ya siku, yaani kusema siku 5. Hata hivyo, ihtiyati istihbabi ni kwamba inambidi yeye aweke kadhaa ya idadi kubwa ya siku, yani siku 6. Yaani unakuwa na shaka ni siku ngapi umeacha. Siku 5, ulisafiri tarehe 20 au ulisafiri tarehe 25, 21. Sasa hujui ni siku 5 umeacha au siku 6 umeacha, basi unaweza kuweka saumu zile za siku 5. Lakini kwa misingi ya ihtiyati istihbabi unatakiwa uhesabie siku 6, sio siku 5. Masala 1707. Iwapo mtu inambidi alipe kadhaa ya saumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani za miaka fulani, basi anaweza kuanza na kadhaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya mwaka wowote aupendao yeye. Lakini iwapo wakati wa kadhaa za saumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mfupi, kama vile iwapo yeye itambidi alipe kadhaa ya saumu 5 za mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni siku 5 tu zilizobakia kabla ya kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni vyema alipe kadhaa za mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita. Ndugu zanguni, una madeni ya miezi mingi kidogo, ya miaka michache iliyopita, lakini sasa kipindi unapotaka kuanza kulipa kadhaa mwezi wa Ramadhani unawadia huu mpya, wewe unataka kulipa za miaka ya nyuma, lakini utafunga siku 5 za mwaka jana, unadaiwa siku 5. Kwa hiyo unaambiwa kwa kuwa siku 5 zilizobakia, basi wewe anza kulipa mwezi ya saumu za mwaka jana, saumu mwezi wa Ramadhani uliopita, sio ile mingine ya nyuma sana. Kwa hiyo lipa hii kwanza, ili uje unaunganisha, unaendelea kufunga na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao sasa utaingia. Masala 1708, 1708. Iwapo mtu anatakiwa alipe saumu kadhaa za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kipindi cha miaka fulani, wakati akifanya nia, akinuia, yeye habainishi ni za mwaka gani, saumu zake hizo hazitatambuliwa kuwa ni kadhaa za mwaka uliopita. Wewe unadaiwa saumu za miaka michache iliyopita, mwaka 98, mwaka 2000 na ngapi, na hii sasa na mwaka jana. Sasa wewe unaanza kufunga saumu bila kunuia, na ukaja kusema baadaye ukasema mimi hizi saumu zilikuwa za mwaka huu uliopita. Hapana, hazitambuliwi hivyo, zitachukuliwa ni kama miaka ya nyuma. Kwa hiyo inatakiwa unuie ni mwaka gani unalipa. Masala 1709, 1709. Mtu ambaye anatekeleza saumu kadhaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anaweza kuvunja saumu yake kabla ya adhuhuri. Hata hivyo, iwapo muda wa saumu ya kadhaa ni mfupi, basi ni vyema asivunje saumu hiyo. Wewe unalipa kadhaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaweza kuvunja kabla ya adhuhuri, lakini kwa kuwa sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani uko tayari unaingia, hauna muda sasa. Nisipolipa leo nitalipa kesho, nitalipa kesho kutwa, siku hazipo. Kwa hiyo unashauriwa usivunje saumu, uendelee kuweka saumu.
Masala 1710. Iwapo mtu analipa saumu ya kadhaa ya marehemu mtu aliyekwisha kufa, ni vyema asivunje saumu hiyo baada ya adhuhuri. Wewe mfano unafunga saumu ya kadhaa ya mtu, ya mzazi baba yako aliyekufa au jamaa yako au mtu yoyote mwingine, umelipwa hela kwa mkataba wa kufunga saumu za marehemu fulani. Sasa saumu kama hizi unaambiwa usivunje, usibatilishe saumu hiyo baada ya adhuhuri, uendelee nayo. Masala 1711. Iwapo mtu hatekelezi saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na ugonjwa au haidh au nifas au akifariki kabla ya kulipa kadhaa kwa wakati wake, basi huyo hatakuwa na deni lolote la kadhaa. Ndugu zanguni, wewe hufungi saumu kwa sababu ya ugonjwa au haidh au nifas au ukafa mwenyewe, lakini unadaiwa saumu za kadhaa, ukafa, basi hakuna deni la kadhaa, hudaiwi tena saumu za kadhaa. Masala 1712. Iwapo mtu hafungi saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na magonjwa au ugonjwa wake unaendelea hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani unaofuatia, basi si wajibu juu yake kulipa kadhaa ya saumu ambazo yeye hakuzifunga. Lakini kwa kila saumu itabidi yeye atoe mutaa moja ya chakula kama vile ngano, shairi, mchele, mkate na kadhalika, kwa kumlisha maskini, kumpa maskini. Mutaam nilisema ni kilo robo tatu au gramu 750. Sio unampa mchele ulioharibika, unampa mchele ulio mzuri, hata wewe wakikupa utaula. Sio mchele mzuri unauza 700, wewe unanunua ule wa shilingi 100. Mchele wa kumlisha kuku wewe ndio unamnunulia, unagawa kwa maskini. Hapana, ule mchele ambao hata wewe wakiupika wakikwambia bana njoo kula, unaweza kula. Tusidanganyane. Tunamdanganya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, au tunajidanganya sisi wenyewe? Kwa hiyo ndugu zangu, unatoa mut'am moja unampa maskini. Na iwapo yeye hakufunga saumu kwa sababu zinginezo, haukufunga saumu kwa sababu zinginezo, kama vile iwapo yeye hakufunga saumu kwa sababu ya kusafiri na sababu yake iliendelea hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani uliofuatia, basi itambidi alipe kadhaa ya saumu hizo. Yaani hakufunga kwa sababu zinginezo mpaka mwezi mtukufu unakuja, sasa wewe utalipa kadhaa ya saumu hizo. Na ihtiyati, kwa misingi ya ihtiyati wujubi, ni kwamba kwa kila siku atoe mutaa moja ya chakula kwa masikini. Masala 1713. Iwapo mtu hakufunga saumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ya ugonjwa na ugonjwa wake ulimalizika baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kukatokezea sababu nyingineyo ambayo imemfanya yeye asiweze kufunga saumu za kadhaa hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani uliofuatia, Basi itambidi alipe kadhaa kwa saumu ambazo yeye hakuzifunga. Wewe haukufunga saumu katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya magonjwa na ukapona, na kukatokezea sababu nyingine tena baada ya mwezi wa Ramadhani, lakini haukuweza kufunga mpaka mwezi wa Ramadhani mwingine ulipofika. Kwa hiyo unatakiwa wewe uje ulipe kadhaa ya saumu hizo ambazo hukuzifunga. Vile vile iwapo alikuwa na sababu nyingineyo mbali na magonjwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sababu hiyo ilimalizika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini akaja akaugua na hakuweza kulipa kadhaa hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani uliofuatia kwa sababu ya ugonjwa wake, basi yeye atalipa kadhaa kwa saumu ambazo yeye hakufunga. Na kwa misingi ya ihtiyati wujubi, yeye itambidi atoe agawe mutaa moja ya chakula kwa masikini kwa kila siku. Masala 1714. Iwapo mtu hafungi saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutokana na baadhi ya sababu, na sababu ikaja ikuondoka baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, na asiweze kufunga kadhaa ya saumu kwa kimakusudi hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani utakaofuatia, basi itambidi mtu huyo alipe kadhaa ya saumu hizo na vile vile agawe mutaa moja ya chakula kwa maskini kwa kila saumu. Wewe hukufunga na tena kwa kimakusudi hukufunga mpaka mwezi wa Ramadhani uliofuatia ukaja, utatakiwa ulipe kadhaa na utoe mutaam moja ya chakula umpe maskini kwa kila saumu moja. Ndugu zangu, ni masala 1715. Iwapo mtu kwa kimakusudi hajali kufunga saumu, hajali kufunga saumu kwa kimakusudi hadi wakati utakaobakia ukawa ni mfupi, na katika kipindi hicho kifupi yeye akaja kutokewa na sababu, basi itambidi alipe kadhaa, na kama suala la ihtiyat agawe mutaa moja ya chakula kwa maskini kila siku. Vivyo hivyo, iwapo baada ya sababu hiyo kuisha, yeye kwa kimakini akiamua kulipa kadhaa, lakini hawezi kufanya hivyo kutokana na sababu zitakazojitokeza zinginezo katika kipindi kifupi hicho, basi itambidi afuate sheria hiyo ya hapo juu. Yaani utalipa kadhaa na kulipa mutaa moja kila siku. Masala 1716. Iwapo ugonjwa wa mtu utaendelea kwa kipindi kirefu, ukichukua miaka mingi, basi inabidi yeye baada ya kupona alipe kadhaa ya saumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita, na kwa kila siku ya miaka iliyotangulia agawe mutaam ya chakula, mutaa moja ya chakula kwa maskini. Wewe ulikuwa unadaiwa saumu za mwezi Ramadhani mbalimbali na hukulipa, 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 na sasa mwezi Ramadhani unaingia sasa, unaanza kulipa za mwaka uliopita kadhaa. Kwa ile miaka iliyopita wewe hukufunga, unadaiwa kadhaa. Kwa hiyo unatakiwa ulipe mutaa moja kwa maskini kila siku, kwa kila siku zile. Kama ilikuwa siku 20 ukufunga za miaka ya nyuma, basi utalipa mutaa siku 20. Masala 1717.
Mtu ambaye anatakiwa agawe mutaam moja ya chakula kwa maskini kwa kila siku, anaweza kutoa chakula hicho cha kafara kwa siku chache kwa maskini mmoja. Kama wewe zile saumu ambazo hukuzifunga kwa makusudi mpaka zikalimbikana na mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa unaingia, sasa zile siku ambazo unadaiwa mutaam unaweza kumpa mtu mmoja kwa siku chache. Mtu mmoja unaweza kuamua ukampa kwa siku chache. Masala 1718, iwapo mtu atachelewesha kulipa kadhaa za saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa miaka michache, basi itambidi yeye alipe kadhaa, na kwa misingi ya uchelewesho katika mwaka wa kwanza itambidi yeye agawe mutaam ya chakula, mutaam moja ya chakula kwa maskini kila siku. Ama kuhusiana na uchelewesho katika miaka iliyofuatia hakuna chochote kilicho wajibu juu yake. Wewe umechelewesha kwa zile saumu ulizokuwa unatakiwa kulipa kadhaa, hukulipa. Sasa unatakiwa ulipe kadhaa ya ulipe muta mmoja ulipe. Masala 1719, iwapo mtu hatafunga saumu za mwezi wa Ramadhani kwa kimakusudi, basi itambidi alipe kadhaa na kwa kila saumu iliyoachwa inabidi yeye afunge saumu kwa miezi miwili, au alishe chakula kwa maskini 60, au amfanye huru mtumwa mmoja. Na iwapo yeye hatalipa kadhaa hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani unaofuatia, basi inambidi vile vile agawe muta moja ya chakula kwa maskini kwa kila siku kama kafara. Ndugu zanguni, yaani unatakiwa kulipa kadhaa ya kila saumu na vile vile ulipe kafara, yani unatakiwa ulipe saumu ya miezi miwili na kila saumu moja kwa kila saumu moja uliyoiacha. Masala 1720, iwapo mtu afungi saumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kimakusudi na akajamiana na akajichua au akajichua kwa baadhi ya mara wakati wa nyakati ya siku, basi kafara haiongezeki pamoja nayo. Vivyo hivyo, iwapo yeye anatenda tendo lingine ambalo linabatilisha saumu kama kula kwa baadhi ya mara, basi kafara moja inatosheleza. Wewe umevunja saumu yako kwa kujamiana, saumu yako imeshavunjika, sasa wewe hauko katika saumu. Kwa hiyo hata ukijichua ukila, kafara haiongezeki. Ndugu zangu, kuna masala mbili namalizia. Masala 1721, baada ya kifo cha mtu mtoto wake mkubwa wa kiume kama ihtiyat, inambidi alipe kadhaa kama vile ilivyoeleza katika swala, katika masail fatawa za sala. Baba amefariki, alikuwa anadaiwa saumu, ameugua, hakufunga saumu, basi mtoto mkubwa, mwana mkubwa ndo anatakiwa azilipe saumu hizo. Na mambo haya yanaelezwa vyema katika masail za sala. Masala ya mwisho ndugu zanguni, 1722 inasema, iwapo baba alikuwa hakufunga saumu zilizo wajibu juu yake mbali na saumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mfano saumu ya nadhiri, basi ihtiyati istibabi ni kwamba mtoto wake mkubwa azilipe hizo kadhaa. Hata hivyo, iwapo baba alikuwa ameajiriwa kwa ajili ya kuweka saumu kwa niaba ya marehemu, lakini hakuweza kufunga saumu hizo, basi katika sura kama hii si wajibu juu ya mwana mkubwa kufunga saumu hizo. Baba, mfano mzazi alikuwa anadaiwa saumu ya nadhiri, basi mtoto mkubwa atalipa. Na kama baba alikuwa amefanya mkataba wa kufunga saumu za marehemu fulani, akalipwa hela, sasa akafariki, basi saumu hizo si faradhi juu ya mtoto wake mkubwa kuzifunga. Ndugu zanguni, hadi hapo mwisho ndo tumemalizia swala hili, na sasa tutazungumzia saumu za msafiri.